Tumeomba na kuamini.
Kwa siku ya pili mfululizo, masomo yalitatizika katika kaunti tatu za Nairobi, Mombasa na Kisumu baada ya wazazi kuwa wagumu kuachilia watoto wao waende shuleni kwa kuhofia usalama wao. Hii ni licha ya serikali kuagiza shule zote zifunguliwe hapo jana baada ya kufungwa Jumanne. Kama anavyoripoti Shadrack Miti, wanafunzi katika shule nyingi kaunti ya Nairobi walikosa kufika shuleni, huku baadhi ya shule pia kaunti za Mombasa na Kisumu zikiripoti idadi ndogo ya wanafunzi.
Katika shule ya msingi ya New Kihumbuini mtaani Kangemi hakukuwa na mwanafunzi hata mmoja. Tuliarifiwa kwamba hatua ya serikali kutowatuma polisi shuleni humo ili kutoa ulinzi iliwatia hofu wazazi.
Walimu walikuja kama kawaida, wanagojea watoto, but watoto hawakuweza kufika cause watu walikuwa na tension, kunaweza haribika kama ile wakati kulikuwa.
Huku wakiwarai wanasiasa kuhubiri amani, wazazi wanasema misimamo mikali kati ya pande zote za siasa inatishia amani na udhabiti wa sekta ya elimu. Katika shule jirani ya Westlands Primary inakadiriwa kwamba ni asilimia 45 pekee ya wanafunzi ndio waliokuwa shuleni. Walimu walituarifu kati ya wanafunzi 1600 ni wanafunzi 500 pekee ndio waliokuwa shuleni. Hata hivyo, katika shule ya msingi ya Moi Avenue jijini Nairobi ni wanafunzi wachache zaidi ndio waliorejea shuleni. Kati ya wanafunzi 450 ni wanafunzi 20 pekee ndio waliokuwepo. Kati ya wanafunzi 86 wa darasa la 8 ni wanafunzi 6 pekee ndio waliofika shuleni, kumaanisha jumla ya wanafunzi 80 wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Moi Avenue hawakufika shuleni.
Baadhi ya wazazi sababu wanakuja na watoto asubuhi, wamekuja wakichungulia, kaona kwamba watoto ni wachache, wengine wamerudi na watoto kwa manyumba zao, sababu huwezi jua nini inaweza tokea, sababu wengine wanatoka tongoji mbalimbali, Mathare, Kibera. Sasa jioni wengine huwa wanakosa nini, mambo ya transport.
Mkurugenzi wa elimu kanda ya Nairobi Margaret Lesuuda aliarifu KTN kwamba asilimia 50 ya wanafunzi waliripoti shuleni na kufafanua kwamba ukosefu wa usafiri uliofanya wengi wasiende shuleni. Hapa nipo katika gredi ya 6 katika shule ya msingi ya Moi Avenue jijini Nairobi. Kwa kawaida darasa hili linastahili kuwa na wanafunzi 52, lakini kwa leo ni wanafunzi 1, 2, 3, 4. Wanafunzi 4 kati ya 52, kumaanisha wanafunzi 48 hawapo. Na kwa jumla shule hii tumearifiwa kwamba inastahili kuwa na wanafunzi 450, na kati ya hao ni wanafunzi chini ya 20 ndio waliokuja shuleni, licha ya serikali kutangaza kwamba shule zirejelee shughuli Alhamisi. Na yote hayo inatokana na hofu iliyopo miongoni mwa wazazi na walimu pamoja na wanafunzi kutokana na maandamano yanayoendeshwa kote nchini na muungano wa Azimio dhidi ya serikali. Shadrack Miti, KTN News, katika shule ya msingi ya Moi Avenue, Nairobi.
Na mtazamaji, hiyo ni taarifa yake Shadrack Miti na inatufungulia ukumbi wa mazungumzo kwenye sehemu hii ya jarida, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa na kama ilivyo ada katika siku ya Ijumaa sisi huzungumzia matukio ya wiki ambayo yameibuka na kugonga vichwa vya habari.